Clever, we get Hamisa Mobetto katika On The Mic ya Kaskazinimix. Mambo mrembo, umependeza.
Salama, nashukuru sana.
Okay, kutokea Madam Hero mpaka leo umekuja kutoa wimbo wako na WHOZU. Nini ambacho mabadiliko kwa HAMISA MOBETTO?
Hakuna mabadiliko kwa sababu mimi naamini kutoka Madam Hero mpaka leo hii yote ni miziki mikali na lengo ni kutoa nyimbo kali na kali kila siku. Kwa hiyo ya.
Maneno yalikuwa mengi sana kwamba Hamisa hajui, hajui, mpaka maneno yalikuwa mengi sana mitaani. Hebu tuthibitishie kwamba level yako imebadilika.
Kila mtu ana ruksa ya kuwaza anachojisikia yeye kuwaza. Kila mtu ana ruksa ya kutoa maoni kwa kitu yeye anachojisikia. Lakini haimaanishi kwamba maoni ya mtu fulani yatanibadilisha mimi. No. Mwisho wa siku mimi nafanya kitu ambacho mimi napenda na nafanya kitu ambacho mimi najisikia kukifanya kwa wakati huo. Kwa hiyo ya, siwezi nikasema kwamba kuna mabadiliko yoyote kama tangia mwanzo mimi nilikuwa najiona nafanya vizuri tu. Uwezo wa mtu mwingine kuona kama nimebadilika haimaanishi kwamba mwanzo sikuwa mzuri, ni kwamba tu umeamua kukubaliana na hali na kwa sababu hauna cha kubadilisha. Yes.
Alright, umefanya ngoma na Christian Bella, Boss. Nataka kujua Boss imekupeleka wapi hadi sasa hivi?
Boss ni ngoma kali na mwisho wa siku kila mtu anataka kufanya ngoma kali, ni ngoma kali, ni ngoma ambayo imehit. Na kuna nyimbo yangu ambayo labda nimewahi kufanya ambayo haijawahi kuhit, namshukuru Mwenyezi Mungu. So yeah.
Christian Bella ni mtu wa aina gani kwako?
Christian Bella ni kama kaka, he's a great person. Kusema kweli ni mtu ambaye kwanza ukiwa hata una shida labda kuna kitu ambacho unataka kujua kwenye mziki na vitu vingine, ni mtu ambaye atakuwa kwanza kupokea simu yako, kukusikiliza. Ni mtu ambaye hata kama ukiwa hujisikii kufanya kitu ama hujiamini, atakuhakikisha kwamba unajiamini. He's a good person. Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Bella ana mchango gani kwenye upande mzima wa sauti yako?
Kama nilivyosema mwanzo, Christian ni mtu mzuri sana, ni mwanamuziki mzuri sana, na of course especially kwenye swala zima la nyimbo ya Boss aliitunga yeye mpaka kipande changu, akanifundisha kuimba kile kipande cha Lingala. Kwa hiyo yeah.
Mange Kimambi sasa hivi tumeona yuko kimya sana katika mitandao. Wewe ni mtu wake wa karibu. Unahisi kwa nini?
Siwezi hata kama naweza kujua sababu, siwezi kuongea kuhusu personal na private ya life ya mtu kwa sababu yeye kama mwenyewe hajaamua kusema kwa nini, hainipi mimi ruksa ya kusema kwa nini. Kwa hiyo but she's doing good, she's fine, kama mnavyoona anapost picha zake ana enjoy. Yeah.
Tuliambiwa amepewa pesa.
Siwezi kujua ndugu yangu. That's something I cannot know. Ni sasa unaweza kuniuliza mimi umevaa boxer rangi gani? Sijui, sikuwepo wakati unavaa nguo.
Alright. Kwa nini WHOZU sasa hivi?
WHOZU kwa sababu ni msanii mkali, mimi binafsi ni shabiki wa WHOZU na mkubali sana. Yes, kwa hiyo nilivyotaka mtu wa kufanya naye kazi, WHOZU was it. Yeah.
WHOZU ana date na Tunda. Hakuna shida yote kati yako wewe na Tunda. You are beautiful. Kutoka na WHOZU usiku kama hivi haileti shida kati yako wewe na Tunda?
Hapana, hapana. Kwanza Tunda mimi ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu, kila kitu anakijua, kila kitu hapa yeye tunamfuata yeye. Kwa hiyo yeah, so issue. Yeah.
Juzi tarehe 2 ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, na mmoja kati ya watoto katika Instagram waliompost, I mean happy birthday, alikuwa ni Dylan mtoto wako. Nataka kujua kutoka kwako, je, wewe unamfundisha nini mtoto wako? Au I mean unataka mtoto wako ajue nini kutoka kwa Diamond Platnumz, I mean babake?
Nadhani hilo ni jukumu lake yeye kama baba. Huwezi kuniambia mimi nimfundishe mtoto wangu kuhusu mtu mwingine hata kama ni baba yake. Kwa hiyo yeye baba itabidi ataendelea kuplay part yake kama baba na atataka mtoto wake ajue nini kutoka kwake yeye. You understand? Kwa sababu ukiniambia mimi sina cha kumfundisha. You understand? Kwa sababu yeye ni mtu mwingine na mimi mtu mwingine. Kwa hiyo the more anavyokuwa, the more anavyoendelea kuwa na baba yake, the more atakavyokuwa close, ama we don't know what the future holds. Yeye ndo mwenye jukumu lake, yeye kama baba. Yes, I have nothing else to do.
Inaleta picha gani kwa mtoto wako kuona baba he's away and he's having another child?
Ni kawaida tu, ni kawaida, ni dunia ambayo tunaishi na wala sidhani kama mtoto wangu atakuwa eti anahisi chochote, you understand? Kwanza he's too young, ana miaka 2, hajui chochote, hajui hata kama kuna kitu kinaitwa Instagram wala vitu vingine. Kwa hiyo mimi naona anajionea tu kawaida na ni kawaida tu kwa sababu mimi mwenyewe baba yangu alikuwa na watoto wengine. Kwa hiyo haiwezi kubadilisha kitu. Yes.
Wasafi Festival inaendelea na una ngoma mpya sasa hivi inafanya vizuri, umefanya na WHOZU. Je, tutegemee kukuona?
Kila kitu ni management mwisho wa siku. Kwa hiyo wakiona kama wananihitaji watakaa chini na management yangu, vitu vitatokea. Yes. Mwisho wa siku ni makubaliano ya kibiashara. Yes.
Kwa hiyo ukipanda kwenye stage ya Wasafi Festival tutegemee kuona yale mauno tuliyoona Instagram.
Kila kitu ni biashara, siwezi kuongea kitu ambacho kwa sasa hakipo. Yes.